وكنز لا تخاف عليه لصا خفيف الحمل يوجد حيث كنت.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، معنا الحديث الثلاثون، الوقوف عند حدود الشرع. الإمام النووي رحمه الله تعالى hivi sasa anatueleza wa aurada hadha alhadith libayani anna annasa yanbaghi alayhim an yaqifu inda hududi shar'i. Anabainisha kwamba watu wanatakiwa wasimamie ile mipaka ya sheria ambayo imewekwa na Allah subhanahu wa ta'ala. An Abi Thalaba al-Khushani Jurthum ibn Nashir radhiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qala inna Allaha faradha faraidha fala tudayyi'uha wa hadda hududan fala ta'taduha wa harrama ashya'a fala tantahikuha wa sakata an ashya'a rahmatan lakum ghayra nisyanin fala tabhathu anha. Hadithun hasanun rawahu ad-Daraqutni wa ghayruhu. Hadithi hii imepokelewa na Abi Thalaba al-Khushani Jurthum ibn Nashir radhiyallahu anhu, anasema kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, inna Allaha, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala, faradha faraidha, amefaradhisha mambo mbalimbali ya faradhi katika dini ya Uislamu, katika sheria mbalimbali. Fala tudayyi'uha, basi msipoteze hizi faradhi, manake zitekelezeni faradhi, msiache kutekeleza mambo ya faradhi. Aujaba wajibatin, Allah subhanahu wa ta'ala amewajibisha mambo mbalimbali ya faradhi. Fala tudayi'uha ay la tatrukuha au tatasahalu fi sha'niha, msizembee kuyatekeleza mambo hayo au mkachukulia ni mambo ya kawaida mkayaacha. Yote haya min maslahatikum wa min qiwami dinikum, ni kutokana na maslahi yenu nyinyi wenyewe na ndiyo kusimama kwa dini yenu ya Uislamu. Ad-dinu qaimun ala alfaraidhi walwajibat, Muislamu fahamu kwamba dini inasimama kwa hizi faradhi na mambo ya wajibu. Thumma almustahabbat, kisha tena yanafuatia mambo ya sunna, min ataati, katika taa mbalimbali. Wa hadda hududan, na Allah ameweka hadi mbalimbali, ameweka hadi mbalimbali katika mambo mbalimbali. Fala ta'taduha, basi msifanye i'tidaa, manake msifanye uadui katika hayo mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaweka, msiyavuke, msiyakaribie mambo hayo. Allah subhanahu wa ta'ala ameweka hudud, na hudud huwa shay'ul mani', ni vitu ambavyo ni vizuizi. Wallahu wadaa mawani'a lilibadi la yatajawazunaha min almubahati. Allah ameweka mipaka, fanyeni vitu fulani lakini msivuke ile mipaka ambayo ameiweka Allah subhanahu wa ta'ala. Tilka hududullahi fala ta'taduha, hii ni mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyoiweka, basi msivuke mipaka hiyo. Wa alharamu la yuqarrabu, na mambo ya haramu hayatakiwi kukaribiwa kabisa. Allah ametukataza kwa kutuambia tilka hududullahi fala taqrabuha. Kwa hiyo hadha mawqifu almuslim min alhalali walharam, hii ndiyo misimamo ya Muislamu katika halali na katika haramu. Haramu hatutakiwi tuikaribie. Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea mipaka ya haramu, lakini halali pia Allah ametuwekea mipaka fulani ambayo hatutakiwi sisi tuivuke mipaka hiyo. Falmuslimu yaqifu inda hududillah, Muislamu anatakiwa asimamie ile mipaka ya Allah na sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. La yatajawazuha fayakhudhu alhalala walmubaha wa yatruku alharam, akawa anayafanya tu mambo vile anavyotaka yeye, bali anatakiwa ayafanye mambo ya halali lakini na ajiepushe na mambo ya haramu. Wa aidan waharama ashia, Allah ameharamisha baadhi ya vitu, fala tantahikuha, msivifanye, msiviendee vitu hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala ameviharamisha. Walmuharramatu kathira, na vitu vya haramu ni vingi, lakini vyote viko wazi na vimebainishwa na sheria ya Uislamu. Wasakata an ashia, na Allah amenyamazia baadhi ya vitu hakuvitaja. Lam yuhallilha wa lam yuharrimha, hakuvihalalisha wala hakuviharamisha baadhi ya vitu. Rahmatan lakum, ni rehma kwenu nyinyi. Ghaira nisyani, pasi na kuvisahau vitu hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala la yansa, Allah hasahau, Allah hasahau. Na sifa ya sahau ni naqsin, manqasatun, ni sifa ya mapungufu, na Allah la yattasifu bihadhihi sifati, Allah hasifiki na sifa hizi. Kwa hiyo Allah amenyamazia baadhi ya vitu, rahmatan lakum fala tasalu anha, msiviulizie. Allah ameviacha ghaira nisyanin fala tabhathu anha, msiwe mnatafuta tafuta. Allah anasema la tasalu an ashyaa in tubda lakum tasukum wa in tasalu anha hina yunazzalu alquran tubda lakum afa Allahu anha wallahu ghafurun halim. Tukumbuke kwamba kuna sahaba wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna Allaha qad faradha alaykum alhajj fahujju, katika wale waliohudhuria ile majlisi kuna mmoja akasema afi kulli amin ya Rasulullah, hivi kila mwaka tunatakiwa tuhiji ya Rasulullah? Fasakata anhu an-nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume akalinyamazia lile. Kisha akarejea tena Mtume akasema inna Allaha qad faradha alaykum alhajj fahujju, yule bwana akarejea tena afi kulli amin ya Rasulullah, Mtume akanyamaza kimya. Kisha Mtume akaja akabainisha kwa kusema kwamba msiwe mnakithirisha kuuliza masali, lau qultu na'am la wajabat wala mastata'tum, kama ningelisema naam basi ingeliwajibishwa haji fi kulli marratin, katika kila mara, katika kila mwaka. Na haji ni taklifa kubwa, mtu ajiandae, achukue maandalizi makubwa. Kwa hiyo kama ningelijibu swali lako na nikasema naam, basi ingeliwajibishwa haji na ingelikuwa ni faradhi kila mwaka Muislamu wa hiji. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu sakata Allahu anha rahmatan lakum fala tabhathu anha, msivitafute. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam anauonea huruma umma wake kwenye mambo mengi, anasema laula an ashuqa ala ummati la amartuhum bisiwaqi inda kulli wudhu, ingelikuwa sioni huruma, siogopei mashaka kwa umma wangu, ningeliuamrisha upige mswaki wakati wa kila sala. Kabla ya kusali mtu lazima apige mswaki. Haya yote ni mashaka ambayo Mtume ameyakimbia kuona kwamba umma wake utapata uzito. Tuangalie ni mambo mangapi ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaonea huruma umma wake. Tarawehe alianza kuwasalisha siku kadhaa, kisha taghayaba anhum, akajificha Mtume sallam, akabakia nyumbani, watu wakawa wanasali wenyewe furada. Kipindi cha Umar ajmaa annasi biimamin wahid, akaja wakakusanya watu kwa imamu mmoja, akafanya ihya sunna, kuhuisha ile sunna. Yote haya Mtume hakuyafanya katika zama zake, hakutaka kuyaendeleza, rahmatan lilmuminin, kwa kuwaonea huruma waumini. Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmuminina raufur rahim. Wa bihadha naktafi wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
وكنز لا تخاف عليه لصا خفيف الحمل يوجد حيث كنت.